Mheshimiwa Rais alinyenyekeza sana Tunguu wakati anatuapisha aliposema, nimepitia CV yako na nimegundua kumbe ulikuwa mwandishi wa habari. Hakika mimi nilikuwa mwandishi wa habari na bado ni mwandishi wa habari, na hata leo kama mmeona wote, bado nimechukua notes zangu, naweza nikaandika habari ya yote yaliyosemwa na walionitangulia. Bado mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo ile hulka, tabia na mafunzo ya uandishi wa habari, dada yangu Dachi bado yapo. Daima ni mtu wa kuandika. Siamini kichwa changu, lazima niandike, niandike. Na baadaye haya nitahamishia kwenye counter book. Hapa nimechukua rafu, baadaye nitakaa, nitaandika vizuri, halafu nitaweka. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa hilo. Kweli mimi ni mwandishi wa habari. Nalianza kazi ya uandishi wa habari mwaka 1978 na nikaifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1983. Lakini mwaka 1980 mpaka 1983 nilikuwa chuo kikuu nasoma, na wakati wa likizo narudi chuoni, narudi kazini kuendelea na kazi. Na nakumbuka sana nikiwa mwaka wa pili, nimemaliza mwaka wangu wa pili wa sheria, nimerudi kazini, nikapata safari moja ambayo mpaka leo sisahau. Nikawa sehemu ya ujumbe wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali ya umoja, wakati wa Umoja wa Afrika OAU, ambao ulifanyika Nairobi. Na moja nalo nilikumbuka, ndio kwa mara ya kwanza nilishonewa suti. Na mpaka leo nikienda pale lazima niende mtaa nilioishi kwenye hoteli Mokta Dada Street. Mokta Dada Street. Na kweli tulifanya ile kazi. Kwa hiyo nimekuwa mwandishi wa habari. Lakini hata baada ya kuwa nimekuwa mwanasheria, nimekuwa mhadhiri wa sheria, nimeendelea kuwa karibu sana na vyombo vya habari. Mimi, na haya nitayasema na wao wenyewe, nimekuwa kwenye bodi mbalimbali, nimekuwa kwenye think tank mbalimbali. Lakini mimi nimekwenda kusoma sheria nikitokea kwenye uandishi wa habari. Na isingekuwa maamuzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyafanya mwaka 74 kwenye azimio la Musoma. Fanya maamuzi mawili, neki ya tano. Kwanza kwamba upe wanafunzi wote wapate elimu ya msingi. Pili, elimu ya chuo kikuu ni kwa watu wazima, sio watoto. Kwa hiyo utakwenda jeshi mwaka mmoja, tutafanya kazi si chini ya miaka miwili kabla ya kwenda chuo kikuu, isipokuwa wasichana. Kwa ile miaka miwili hiyo ya kungojea kwenda chuo kikuu nilipokuwa mwanasheria, ndipo nilipohama kwenye lile ambalo nilitaka kulisoma nikiwa shuleni, sasa kwenda kwenye sheria. Nilipomaliza kidato cha sita nilitaka kwenda kusoma ustawi wa jamii Makerere. Lakini baada ya kuwa mwandishi wa habari nikahamia kwenye sheria. Kwa nini? Ilikuwa wakati ule ukiajiriwa kuwa mwandishi wa habari lazima uwekwe kwa mtu wa kufundisha uandishi wa habari, ama waandishi wa habari wa michezo akina Salva Rweyemamu. Lakini mimi nilipangwa uandishi wa habari wa mahakamani kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mnenge Suruja. Wizara hii ndio inayobeba taswira na haiba ya Tanzania na Mtanzania. Taswira ya Tanzania katika nyanja zote, habari, michezo, utamaduni, sanaa, ndio inayotoa taswira ya nchi. Nchi hii ni aina gani? Nchi hii ni watu wa namna gani? Ni wizara hii. Kwa wizara hii ni muhimu sana. Ndio taswira na haiba ya nchi inatengenezwa na wizara hii. Kwa hiyo wizara hii ina mambo makubwa mengi ambayo mengine Mheshimiwa Waziri ameyaeleza. Wizara hii ni kichocheo na mchangiaji mkubwa wa uchumi wa taifa. Tunauza bidhaa, vinyago, sanaa, maandishi ya fasihi, tamthilia, muziki, uchumi. Kwa hiyo lazima sasa wizara hii tuwaonyeshe Watanzania sisi tuna mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Na yako mambo mawili ambayo nataka tuyawekee umuhimu. Moja, kuifanya dunia ijue nchi inayochonga vinyago vya kimakonde ni Tanzania. Na pili, Zile picha zile mnazifahamu picha gani tumezipoteza?
Tinga tinga.
Tinga tinga. Natasema kwa Kiingereza. We need to reclaim back that tinga tinga paintings originate from Tanzania. But we need also the world to know Makonde carvings come from Tanzania. Yani sanaa bunifu, creative arts, sanaa bunifu. Lakini nataka tuweke nguvu katika muziki, na katika muziki makundi yafuatayo. Kwanza, muziki huu ambayo ni wa aina yake, Kiingereza unique, Tanzania ni unique. Hizi singeli unique. Singeli leo ikipigwa Brazil, singeli leo ikipigwa Colombia, singeli leo ikipigwa Peru, singeli leo ikipigwa India, ina mrindimo na msisimko wa aina yake. Kwa wale wa Afrika maelfu na maelfu na mamilioni waliochukuliwa kama watumwa, wanarudi katika mizizi yao. Lakini wenyewe mmesema wizara hii inabeba ajira na zaidi kwa vijana. Ajira zaidi kwa vijana ndio utamaduni, sanaa na michezo. Kwa sababu kwenye uandishi wa habari hata mimi mkongwe, wewe dati sio mkongwe. Lakini kitu kikubwa katika wizara hii, sisi ndio tunaotakiwa tusimamie na kulinda na kuendeleza mtima wa taifa. Mtima wa taifa. Na nimetumia neno mtima kama tafsiri ya neno ethic, Kiingereza national ethic.